Tufunga mkutano kihuni namna hii, sisi hatukubaliani na matokeo yale. Anapitisha vitu bila kutuuliza. Tunataka sisi kama wanachama tuulizwe. Hiki nimekipitisha ndio siku tutikie ndio hapana. Anajiamulia yeye tu. Hiki kimepita.
Ni kitu gani ambacho kimepita pengine nyewe wanachama hamjafurahia?
Anataka kutuingizia wanachama ambao washabiki ndani ya mkutano. Sasa tukubali. Anataka kufanya mkutano kadi tarehe 5 Desemba kuna uchaguzi ambao waje kumpigia kura yeye. Kwa sisi tunataka kumtengenezea mazingira yeye. Sisi tunataka tupige sisi wenyewe kwa wenyewe. Hey, hatutaka mwenyekiti tumuhoji maswali, hataki kuulizwa kwa sababu sisi tunaweza kufunga mechi 6 na Yanga. Hataki kuulizwa, mwenyekiti gani anataka kuulizwa? Sisi tunajua Simba kivile vile miaka yote hajawahi kufunga mechi 6 na Yanga.
Kwa hiyo mkutano umeisha, hamjaelewa chochote.
Hatujaelewa chochote cha maana. Huu mkutano katuletea kihuni. Hamna cha maana alichotufanyia sisi. Katumalizia mkutano kihuni huyu.
Bora usingekuwepo.
Wewe usingekuwepo, huu mkutano si halali, sisi tukubali. Sio wanachama na tupinge, maana tuko humu na tupinge. Tukutane wanachama tupinge, mkutano si halali huu.
Kwa hiyo ni bora wasingewaita kama umeisha
Wewe usingetuita, umetupotezea muda wetu tu. Hamna cha maana tutufanyia hapa, umetupotezea muda wetu.
Kwa hiyo mnapenda kumwambia kitu gani leo?
Warudie mkutano, tuonyeshe mkutano kihalali. Tuite mkutano hapa, tuonyeshe mkutano kihalali.
Au mkutano umeisha raha kwa ajili ya mchezo hapo baadaye?
Hapana. Kaendesha tu kihuni kwa uhuni wake, katufanyia uhuni. Ule ni uhuni alotufanyia.
Na wafahamu tu kwamba hamjapendezwa nayo.
Hatujapendezwa nacho alichokifanya na hatukubaliani nacho. Hatujapendezwa nacho na hatukubaliani nacho. Ametufanyia uhuni tu.
Kwa hiyo wakiitisha mkutano mwingine nyewe wana Simba mpo tayari kupoteza muda.
Tuko tayari kuja na nataka tu mkutano uwe huru, sisi wanachama tuchague nini tunachoulizwa, tukipitisha kwa haki yetu, kwa kauli zetu mdomoni. Sio anaamua hilo lishapita, hilo lishapita. Bajeti wamekalia wao, wamepanga wao, sasa kusomea ishapita. Sisi tunajua kilichosoma huko. Kilicho matumizi ya tunajua. Hamna mchanganuaji. Hamna hata nani wa mahesabu wa kushauriwa watu mahesabu sisi.
Kwa hiyo kuna namna hamjaelewa mahali hata kuhusiana kwenye swala la bajeti pia.
Hatujaelewa chochote sisi. Bajeti hatujaelewa. Maamuzi yake anafanya yote hatujaelewa. Yaani si halali, hatujaelewa kabisa.
Poleni sana wana.
Asante bwana.